Majirani, harusi iliyofanyika nchi tatu tofauti. Temi and Mr. Eazi wametupa harusi ya kuendelea kupiga hadithi. Harusi iliyofanyika Monaco, UAE, Dubai pamoja na Iceland. Wawili hawa wamekuwa katika mahusiano kwa miaka 8 na wamekuwa engaged for 3 good years. Their first wedding ambayo ni civil wedding imefanyika Monaco tarehe 9 Mei, ambayo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa mama yake Eazi, may she rest in peace. Their first look is simple with cool colors, hata white ya Temi haishout kihivyo. Na kwenye hii civil wedding wapo wao tu pamoja na mashahidi, no makelele. Closely ukiangalia nguo ya Temi hapa, she's a detailed person. Can we take a moment and appreciate huo mkono ulivyosukwa vizuri? But the second look ni ile classic fashion. Mr. Eazi kavaa wide legged suit huku Temi akiwa in a polka dot moment kuanzia viatu mpaka nguo yake ambalo mkato wake unaweza ukahifadhi oxygen ya kuwatosha wawili tu hata wakiamua kukimbia na kwenda kuishi mwezini. Temi akamaliza siku na kiwalo hiki cha dinner date. Majirani, I think this look says it all. She looks like a Barbie. The bow tie kiunoni imefanya gauni likavutia and her shoes are giving. Ingawa kwa upande wa Mr. Eazi, I don't know why hajavaa socks. Majirani, ya next stop ni harusi yao ya kimila iliyofanyika Dubai. This is Temi's first look akiwa na her girls, na hii ndio nguo yake ya kwanza as the traditional wedding look. I mean, hiyo mikunjo kunjo, but the details from the shoes, accessories, everything is just well organized, well articulated. Nimependa sana hii nguo kwa nyuma. The cleanness ambayo Mr. Eazi ameleta hapa, it's a 10. This is Temi akiwa na baba yake ambaye ni mfanyabiashara mkubwa Nigeria, na hapa yupo na mama yake, hapa yupo na dada zake. Second look ya traditional wedding ni detail rich. Temi kavaa red veil, kavaa cape ambayo ina gorgeous embellishment na 3D roses ambazo pia tunaziona kichwani kwake. This look is gorgeous, inastahili vigelegele. Meanwhile, Mr. Eazi anamcompliment by just looking traditionally smart. Na hii ni mitoko ya bridesmaids, huku wageni wengine wakiwa wana complement the day with the same color. Ila uniqueness ya ukumbi ni kwamba kulikuwa na 2000 lanterns zimepambwa juu huku mpangilio wa ndani ukiwa ni restaurant style booth ambazo zina rangi colorful za Ankara na chakula kikiwa cha Kinigeria. And their third look kwenye traditional wedding ni nguo inayotoka kwenye kabila la mama yake Eazi, alafu hii ni nguo yao ya tatu, the after party look. Then Iceland for the white wedding. Hii ni rehearsal look yao and this is her second look ambayo ni the bride robe and this is the wedding outfit. It's giving marble kuanzia the fabric to viatu. And this dress is inspired by her favorite actress. And I'm in love with how Mr. Eazi is complimenting her looks. Then the reception look, Temi amedamsh ndani ya classic lace dress, Mr. Eazi in a white crop blazer. And this is what the bridesmaids were wearing. Theme ya ukumbi ilikuwa ipo hai ndani ya tenti, lakini kulikuwa kuna maji katikati, kuna mawe, majani na mezani kulikuwa kuna maua and fog. Meanwhile, the first dance was a performance from John Legend, wimbo wake wa All of Me. Halafu aka close the day with an additional hotel after party theme. This was their look. Then siku inayofuata ni the recovery day at a hot spring. Looks ni beach casual ambapo pia walivaa matching robes. Matajiri hi! Haya majirani, tukutane kwenye comment section, niambie umependa mtoko upi kutoka kwa Temi na Mr. Eazi. Oh, na kwa wale ambao mlikuwa mmenimiss, niliumwa matezi but I'm back now. Bye.